Watu wa Mungu, nianze kwa kuwapongeza kwanza maprofesa wenu waliowafikisha hapa. Hongereni sana professors. Nafikiri sasa mnaona matunda ya taabu yenu mbele yenu na yapendeza kama nini. Na ninyi wahitimu ninawapongeza sana sana. Mimi ni mtu ambaye nimebahatika kusoma, kwa hiyo ninaelewa suruba ya safari hiyo. Yatosha tu niseme hongera sana. Na niwapongeze pia wale wenza wa wahitimu hawa. Ninajua gharama ambayo mmelipa mkiwavumilia hawa wahitimu wakati wa safari yao hii, na Mungu wa mbinguni awabariki. Nimepewa fursa hii ya kuwashirikisheni neno la Mungu wakati huu, na ninaomba niende moja kwa moja kwenye neno. Fungua pamoja nami tafadhali Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 10, tusome mstari wa 38 hata ule wa 42. Luka 10:38 mpaka 42. Maandiko anasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, na huyu anayeingia ni Yesu. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake, umbu lake manake dada yake, aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa kwake. Bwana alibariki neno lake. Ujumbe wangu kwako leo nimeuita ushirika na Yesu. Ushirika na Yesu. Na ninataka kujenga hoja kwamba ushirika wetu binafsi na Yesu ni muhimu zaidi sana tena mno kuliko utumishi wetu kwa Yesu. Nataka kujenga hoja ya ziada kwamba utumishi wetu kwa Yesu ni zao la ushirika wetu na Yesu. Amina. Tunaona kwenye simulizi hii dada wawili, Martha na Mariamu, wanatembelewa na mtu muhimu sana kwenye nyumba yao, Bwana na Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Na katika kumpokea mgeni huyu maarufu, tunaona dada wawili hawa wanatoa miitikio miwili tofauti. Mimi sijui leo Yesu angekuja nyumbani kwako, mwitikio wako ungekuwa nini? Lakini tunaona miitikio miwili tofauti kutoka kwa dada hawa wawili. Martha anakwenda jikoni haraka na kuanza kushughulika kuandaa chakula kwa ajili ya mgeni huyu mashuhuri aliyewatembelea Yesu Kristo pamoja na timu iliyoongozana naye. Na hili lilikuwa jambo la kawaida sana kufanya katika utamaduni ule na hata katika utamaduni wetu. Mgeni anapokuja ni jambo la kawaida kwenda jikoni kuhangaika ale nini anywe nini, si ndio jamani? Lakini Mariamu mwitikio wake yeye ni wa kuchagua kuketi miguuni pa Yesu na kusikiliza mafundisho ya Yesu, kusikiliza maneno ya Yesu. Ndio uliokuwa Mwitikio wake. Mmoja ni wa utumishi, mwingine ni wa ushirika. Bwana asifiwe. Martha alichagua kumtumikia Yesu. She chose ministry. Mariamu alichagua kuketi miguuni pa Yesu na kusikiliza maneno ya Yesu. Nadhani itakuwa sahihi kabisa na nitakuwa sijakengeuka kiteolojia nikisema kwamba Mariamu alichagua nini jamani? Ushirika na nani? Ushirika na Yesu. Sasa tutaona evaluation ya Yesu sasa hivi juu ya chaguzi hizi mbili tofauti za dada hawa wawili. Lakini habari hii inatufundisha, inatushtua na kutuhadharisha kwa habari ya vipaumbele vyetu vya kiroho katika ulimwengu huu ambao una mambo mengi. In this busy world, what are our spiritual priorities? Inawezekana kabisa tukawa ni watu tunaojishughulisha kwa huduma, lakini tunakosekana katika ule ushirika ama faraga ya ushirika na Yesu. Ningaliweza kusema kwa Kiingereza, we can be active in ministry but absent from intimacy with Christ Jesus. Hilo linawezekana kabisa, lakini ni hatari. Tunaweza tukawa bize tunamtumikia Mungu, lakini tukakosa muda wa kuwa na Mungu. Hilo linawezekana, lakini ni hatari sana kwa maisha ya mtumishi. Kuna kuwa ndani ya Yesu, kuna kuwa na Yesu, na kuna kutenda ama kufanya kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo kuna dhana hii kwa kizungu ya being versus doing. Wakati mwingine tunaweza tukajikuta tuko kwenye mzani huu wa doing ukilinganisha na being ndani ya Yesu, mzani wetu ukaelemea mzigo zaidi kwenye upande wa doing kuliko upande wa being. Ndicho kitu tunachojifunza kwenye simulizi hii, kwamba kule kuwa kwetu wanafunzi wa Yesu ni muhimu zaidi sana kuliko kuwa watumishi wa Yesu, kwa sababu utumishi wetu ni zao la wanafunzi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Martha alichagua kufanya, kutenda kwa ajili ya Yesu, huduma na utumishi kwa ajili ya Yesu. Mary alichagua kuwa na Yesu, kuketi miguuni pa Yesu, kusikiliza maneno ya Yesu, kuwa na ushirika na Yesu. Sasa ninaomba nikupitishe kwa haraka pointi nne ambazo mimi ninaweza nikachimbua katika simulizi hii. Pointi ya kwanza ni neema ya uwepo wa Yesu, ama kwa Kiingereza nikasema the privilege of the presence of Jesus. Wote tunapata neema ya kuwa na access, kuweza kufikia uwepo wa Yesu. Ule mstari wa 38 tunaambiwa kwamba Martha akamkaribisha Yesu nyumbani mwake. Kwa hiyo Martha anafanya jambo jema, jambo la kumkaribisha Yesu. Na hiki sio kitendo kidogo, ni jambo kubwa. Alifungua mlango wa nyumba yao kwa ajili ya Yesu. Na mimi nataka nione jambo hili, nitizame kwa mfano ya kwamba Kile kitendo cha kumfungulia Yesu nyumba yao aingie, kile kitendo cha kumkaribisha Yesu kina symbolize, kinatoa ishara ama mfano wa sisi kufungua mioyo yetu kwa Yesu apate kuingia na kuwa ndani mwetu, sehemu ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo hili lilikuwa ni jambo linaloonyesha ukarimu wa Martha kwa Yesu na devotion aliyokuwa nayo kwa Yesu. Anamkaribisha nyumbani mwake. Lakini ndugu zangu, nataka nikutahadharishe kwamba kuna uwezekano mkubwa sana tukafungua milango ya maisha yetu, tukamkaribisha Yesu, na Yesu akaja kwa mwitikio wa ukaribisho wetu huo, akaingia nyumbani mwetu. Lakini mara akiisha kuingia na kuketi kwenye nyumba yetu inayoitwa maisha yetu, tunaweza tukafanya kosa la kupuuza uwepo wake. We can commit the mistake of ignoring his presence. Yupo, lakini we don't pay attention kwa kule kuwepo kwake. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukapata mambo mengine mengi yanayotusumbua. Kuna neno la Kiingereza natamani sana kutumia kwenye ujumbe wangu huu, sijapata Kiswahili chake sahihi sana, labda wataalamu wanisaidie hapa. Neno distraction. Nilikuwa naangalia angalia mahali fulani wanasema kuvurugwa, kukosa umakini kwenye jambo muhimu. Lakini mmeelewa distractions. Tunaelewa what distraction, eh? Distraction ni ile hali kwamba kuna jambo hili moja ni muhimu sana, unapaswa kutoa usikivu wako, focus yako yote kwenye jambo hili moja muhimu, lakini kukawa na mambo mengine yanayoendelea huku na hapa na pale kukuzunguka, ukaondoa usikivu wako kutoka lile jambo muhimu, ukaanza kuweka usikivu wako kwenye yale mambo mengine yanayoita usikivu wako. Tuko pamoja? Distraction. Martha was distracted with much serving. Utumishi uliondoa focus ya Martha kutoka kwa ushirika na Yesu, ambalo ndilo jambo muhimu zaidi. Na hili lina hatari ya kutupata na sisi watumishi, kwamba tunaweza tukajikuta tunakimbizana sana na huduma na utumishi wetu kiasi kwamba hatupati muda wa kuwa na ushirika na Yesu, mpaka wakati mwingine afya yetu ya kiroho inaathirika bila kujua, kwa sababu tunaona matokeo kwenye huduma. Ngoja nikwambie ndugu yangu, na ninazungumza from experience, matokeo ya huduma yako sio proof, sio udhihirisho ya kwamba una afya njema kiroho. Halo, kuna mtu ananisikia hapa? Matokeo mema ya huduma yako sio uhakikisho ya kwamba umekaa sawa na aliyekupa huduma. Imekaa hivi, hiyo sio huduma yako, ni huduma ya Mungu. Na maadamu unajitolea kuifanya kwa huduma, hata kama huna time na mwenye huduma, mwenye huduma bado ataibariki huduma yake kwa ajili ya jina lake takatifu. Na unaweza ukajikuta bado unapata matunda na matokeo mazuri kwenye utumishi wako, lakini wewe moyo wako uko mbali na yeye. Usidanganywe na matunda ya huduma yako. Take time, Press the pause button in your life, usikilize humu ndani. Huwa ukimpa huo muda wa utulivu atakuambia. Naomba niwape ushuhuda mmoja wa maisha yangu. Nimesema naongea kutoka experience. Ninamshukuru Mungu anaibariki huduma yangu na utumishi wangu. Hakuna mahali nimewahi kudhani kwamba sioni matunda ya utumishi wangu. Kila wakati Bwana anabariki kazi yake. Lakini kuna kipindi fulani nikajikuta nina tabia ambayo imeendelea kwa muda, sikuiona kwamba ilikuwa shida mpaka siku aliyeniita akanishtua kwamba hapo hauko sawa. Nikawa na tabia nikiamka mapema asubuhi, jambo la kwanza la kufanya ni kuchukua smartphone yangu na kuperuzi headlines za mambo yanayotokea ulimwenguni. Ni mtu ninayetamani kuwa current na world affairs. Ni mambo gani yanaendelea ulimwenguni? Naangalia huku nchini kwetu, naangalia mataifa makubwa, nijue tu kinachoendelea. Nikawa na tabia hiyo, nikawa kabisa ni routine kila asubuhi napoamka jambo la kwanza ni hilo. Sasa mara nyingi nikimaliza headlines za news, inaingia na kwenye social media, Facebook. Mimi niko umo kwenye mitandao. Nataka nione kile nilichoposti jana ni watu wangapi wamecomment na wamecomment nini. Sasa unajua, kama hujagundua bado, hizi simu janja hizi tunazozitumia siku hizi, kuna kitu wanaita artificial intelligence, ina kusoma ni vitu gani una click kuviangalia angalia kwenye simu yako. Inakusoma, ikisha kusoma inakuwa inakuletea mapendekezo ya vitu vinavyofanana fanana na hivyo unavyoviangaliaga. Kwa hiyo nikimaliza kuangalia kwenye page yangu, comment zangu, naona ghafla zinakuja na page za watu wengine, na mara nyingi wenye mawazo yanayofanana fanana na hayo ya kwangu kwenye posting zangu. Unavutwa, unaanza kuvinjari, kuangalia na page za watu wengine, vitu gani wameposti na vitu gani wanasema, watu wamecomment nini na kadhalika na kadhalika. Unajikuta masaa yamekwenda, unafika wakati wa kuamka sasa kuanza ratiba ya siku, muda wa kuomba haupo. Sijui kama kuna watu humu ndani watakuwa wa kweli kwamba wameshanifanania mimi wakati fulani. So ikaendelea kwa muda. Asubuhi moja kama kawaida nikaamua, nikaamka, nikaingia kwenye routine hiyo. Jamani, Mungu wetu bado anazungumza. Unapotoka nje ya reli, ndugu yangu, nakuambia ukweli, na hili nimeliona kwenye maisha yangu mara nyingi. Kamwe kamwe Mungu hata kuacha utoke nje ya reli bila kukuonya. Mara nyingi ni sisi tu tunafanya ugumu wa kutokusikiliza. Ninakusihi katika jina la Yesu, usipuuze hiyo sauti ndogo ya utulivu inaponyoshea kidole eneo fulani la maisha yako. Pay attention and get things right. Asubuhi ile Roho Mtakatifu akaniuliza hili swali. Wangapi mnajua Roho Mtakatifu anaongeaga Kiingereza? Aliniuliza kwa Kiingereza, who is your God? Mungu wako ni nani? Bas, akanyamaza. Who is your God? Unajua akiwa anaongeaga na wewe utafika mahali akiongea unajua huyu ni yeye anaongea. Sio mawazo yako wala sio alinacha, ni yeye anaongea. Kwa nilijua ni yeye anaongea. Ananiuliza Mungu wako ni nani? Kwani Roho Mtakatifu hajui Mungu wangu ni nani? Sasa mimi nikajiongeza, nikawaza, nikasema hivi Mungu ni nani? Kwa maelezo rahisi sana, Mungu wako Ni yule mtu, ni kile kitu, ni yale mazingira, chochote kile unachotoa kipaumbele chako cha kwanza kwa kitu hicho. That is your God, small letter G. Nikatafakari maisha yangu, nikajiuliza, hivi jana nilipoamka nimewasiliana na nani kwanza? Facebook. Juzi nilipoamka wa kwanza kuwasiliana naye ni nani? Facebook. Leo nilipoamka wa kwanza kuongea naye ni nani? Facebook. Kwa hiyo nikakubali ukweli kwamba Facebook amefanyika Mungu wangu. My smartphone has turned into my God. Small letter G. Amechukua nafasi ya Mungu Jehova, Bwana wangu na muumba wangu, ambaye ninapaswa kuamka nipige magoti kwenye kitanda yangu nimwambie asante kwa ajili ya pumzi nilionayo asubuhi ya leo. Asante kwa kunipa kuiona siku hii, niongoze kwenye mapenzi na makusudi yako. Hilo ndilo jambo la kwanza nilipaswa kufanya, lakini siku hizi sifanyi. Mind you, wakati haya yote yanaendelea kwenye maisha yangu, ninamtumikia Mungu sana. Ninahubiri vizuri sana pale ICC. Ninafanya umisheni sana. Ninawaongoza watu kwa Yesu sana. Kila ibada kanisani kwangu wanafanya altar call na watu wanaokoka on average kila Jumapili ICC wanaokoka karibu watu 5 on average. Matunda yapo, lakini niko mbali na Mungu. Ushirika wangu na Mungu umeingiliwa na jinamizi linaloitwa social media. Unajua mwitikio wangu ulikuwa nini? Nilipiga magoti pale kwenye kitanda changu, nililia kwa machozi machungu sana. Nimekuwa mpumbavu kiasi gani mpaka nimefika hatua badala ya kutoa muda wangu wa kwanza ninapoanza siku kwa Mungu muumba wangu, ninatoa kwa social media. Ni nani aliyeniloga? Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Asubuhi hiyo hiyo nikafanya maamuzi magumu. Nikachukua hatua ya kudeactivate accounts zangu zote kwenye social media. Nikakaa miezi 6 sijaonekana wala sijachungulia Facebook ama social media. Ile ilikuwa ni jitihada yangu ya kurudisha nidhamu ya moyo wangu, kuwa focused on God and not distracted from God. Na ilifanya kazi, ilinipa nidhamu. Siku hizi nina nidhamu ya kuamua kuangalia ama kuto kuangalia. Sina addiction tena. Jamani, kuna mtu amenielewa? Usicheze mbali na uwepo wa Mungu. Jambo la pili nilitaka nizungumze, nafikiri nimebakiwa na dakika zisizozidi 15, ni kipaumbele cha neno la Mungu. The priority of the word of God kwenye maisha yako. Mstari wa 39 tunaambiwa, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Mariamu alitoa kipaumbele chake kwa neno la Mungu, kuketi miguuni pa Yesu, kwa ushirika na Yesu. Ni kutoka huo ushirika na Yesu, ni kutoka meditation yetu kwenye neno la Mungu, ndio tunapata direction ya maisha, ndio tunapata direction ya utumishi wetu, ndio tunapata mafunuo ya kiungu kwa habari ya kile tunachopaswa kufanya kwa ajili ya Mungu. Hatupaswi kumtumikia Mungu kwa uzoefu. Kwa hiyo Mary anatuonyesha umuhimu wa discipleship, wanafunzi kwa Yesu, kwamba ni muhimu sana. Kitendo cha kuketi miguuni pa mtu ilikuwa na maana ya Kujifunza chini ya mtu ama kuwa mwanafunzi wa mtu. Sitting under the feet of someone is to study under someone or being a student or disciple of someone. Mariamu alichagua kuwa disciple wa Yesu, kuketi chini ya mafundisho yake. She was not being lazy. Alichagua fungu linaloitwa wanafunzi. Anaonyesha njaa na kiu aliyokuwa nayo kwa ajili ya neno la Mungu. Alilisikiliza neno la Mungu. Dunia hii, ndugu zangu, imejaa mambo mengi yanayovuta usikivu wetu. Many things that distract us kutoka focus kwa Mungu wetu. Lakini Mariamu anatufundisha hapa kwamba tunaweza tukawa na nidhamu ya kufocus kwenye mambo muhimu yahusianayo na Mungu wetu na wito aliotupa, na kwamba kutulia kumsikiliza Mungu kunatangulia kumtumikia Mungu. Let me say that in English. Listening to God precedes serving God. Kabla hujatoka kwenda kumtumikia Mungu, hakikisha umesikia kutoka kwa Mungu. Na huwezi kusikia kutoka kwa Mungu usipoweka nidhamu na jitihada ya kuwa na ushirika na Mungu. Ndugu zangu, mmehitimu, mnapata degree zenu. Naomba degree hiyo isiwe satisfaction kwako, kwamba ukitundika hiyo diploma kwenye ukuta wa ofisi yako, unajua mimi ni mhitimu, sijui bachelor's degree, master's degree kwenye masuala ya theology. Tena ninyi ninaweza nikawatania ninyi mnaohitimu Master of Divinity, you may think that now you have become a master of all things divine. No, you haven't. Huo ni mlango mmoja umefunguka wa kukupa tools za kuendelea kujifunza zaidi kumjua Mungu in a practical way now while serving him, while doing ministry. Bwana Yesu asifiwe. We are called disciples of Jesus. A disciple is a learner. So we always have something to learn from God kwa habari ya kile tunachofanya katika kumtumikia yeye. Point yangu ya tatu, niwekeje hii kwa Kiswahili? It's the problem of distraction. Ni tatizo sasa la masumbufu ya maisha yanayokuondoa kwenye lengo kuu la ushirika na Mungu. Yesu baada ya Martha kulalamika, Bwana akamjibu, mstari ule wa 41, akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Nadhani mahali pengine Kiingereza inasema you are distracted with much serving. Kemei Martha kwa ajili ya utumishi wake. Let's get that right. Anamkemea Martha kwa ajili ya kuruhusu utumishi wake kuondoa focus yake Martha kutoka kwa Yesu Bwana wa utumishi huo. Najua nakumbuka hii habari. Na wakati mwingine nasema nadhani huyu dada Martha huyu alikuwa na damu ya Kiafrika Afrika, mama wa Kiafrika Afrika hivi. Najua mama wa Kiafrika mambo yakimfika hapa na akataka kukupa a piece of her mind, huwa anachukua kanga, anafunga kile kitu kinaitwa kibwebwe, anakaza hapa tumboni. Yes. Yuko tayari kukuambia analotaka kuambia. Mimi wakati naanza kujipendekeza pendekeza kwa huyu mpenzi wangu Aisa, Akanikaribisha niende nyumbani kwao, nikaenda, mama yake akanipokea, akanipikia chakula kizuri sana, ndizi za nyama. Ukipikiwa na Mchaga ndizi za nyama, mwanangu utakula mpaka utalamba vidole. Nikala ndizi za nyama nikashiba vizuri sana. Halafu nikaondoka. Muda umepita, muda umepita, nikarudi tena. Mama akanipokea tena, kanipikia tena ndizi za nyama. Nikala nikashiba. Nimekaa sasa hapa kwenye kochi, ninashikashika tumbo langu lilojaa na kushiba vizuri. Ghafla, sijui ametokea kona gani, namuona mama mchungaji amekuja amesimama mbele yangu, akavuta ile kanga yake akafunga akakaza. Akaniambia, wewe kijana, mara ya kwanza umekuja hapa nyumbani kwangu, nikakupokea, nikakupikia chakula, ukala, ukashiba, ukaondoka. Leo umerudi, nimekupikia chakula, umekula, umeshiba. Nataka uniambie unatafuta nini kwangu? Nikaona hapa inataka kuharibika hapa. Bahati yangu mimi ni Mmasai. Na Masai tabia yetu ile nasemaga unyama unyama, liwalo na liwe. Nikaambia mama, nakuja hapa kwa ajili ya binti yako Aisa. Akatulia kwanza, akaweka ile ya hivi. Akaniangalia, alafu akaniuliza, kwani huko kwenu hakuna wasichana? Na mimi nikamtizama kwa macho ya gumegume kabisa. Nikamwambia mama, kwetu wasichana wapo tena wazuri, lakini hakuna aliye mzuri kama huyu wa kwako. Mama wa watu akacheka, akaniacha. Tunamwona Martha anamfungia Yesu kibwebwe, sio dada yake Mariamu tena. Unajua kule kwenye nchi za wenzetu kuna nyumba wanajengaga inakuwa na jiko linaitwa open kitchen. Ni jiko ambalo limeungana na sebule. Kwa hiyo wakati unapika jikoni unaona watu walioketi sebuleni. Unajua Yesu ameingia akaketi sebuleni. Mniruhusu tu, Biblia haisemi hivyo, lakini nichukulie kana kwamba nyumba hii ilikuwa na open kitchen. Kwa hiyo wakati Martha yuko jikoni anakatakata vitunguu na nyanya kuandaa chakula cha Yesu, anamwona dada yake anafanya kituko. Kwenye utamaduni wetu jambo hili halifanyikagi la msichana kwenda kuketi kwenye miguu ya mgeni, wanaingiaga jikoni kupika. Ninaweza nikamwona Martha anamfanyia hivi dada yake Mariamu ile ya kumkonyeza. Si mnajua lile jicho mnapigwaga na unaambiwa manake wewe usipojirekebisha hatari na kusubiri. Akampiga hilo jicho. Mariamu haelewi, bado amekaza macho yake kwa Yesu. Ninaweza nikamwona dada huyu Martha anang'ata na kidole, wewe Mariamu nyanyuka hapo, kuja huku jikoni. Mariamu haambiliki, haelewi somo. Mwishowe yamemfika hapa, anasema huyu msababishaji wa haya yote ndio nashughulika naye. Bwana Yesu, hauoni kituko? Huoni kituko hiki? Dada yangu ameniacha anahangaika jikoni kwa chakula chako na watu wako. Hebu mwambie anyanyuke aje anisaidie. Yesu anashangaza naye anapomjibu. Badala ya kumwambia pole Martha na kumgeukia Mariamu na kumwambia Mariamu, jamani, inuka basi ukamsaidie dada yako. Anamwambia Martha, Martha. Kwenye duru za kiteolojia hapo tuna kitu kinachoitwa the principle of double pronouncement. Popote unaposoma Biblia unaona Mtu anatajwa jina mara mbili au kitu kinatajwa mara mbili, kimsingi kinachomaanishwa tu ni kwamba what is next, what is following, kinachofuata ni muhimu sana, pay attention. Kwa Martha, ninachokwenda kukuambia ni muhimu sana, pay attention. Anaambia unahangaika kwa utumishi mwingi, unasumbuka mno na huduma yako, lakini dada yako amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa kwake. Ndugu zangu, hilo fungu jema ambalo Mariamu amechagua badala ya kwenda kutumika ni fungu gani? Ni kule kuketi miguuni pa Yesu, kusikiliza maneno ya Yesu. Amechagua ushirika na Yesu. Ndugu zangu, ushirika na Yesu ni uwekezaji wetu wa maisha yetu ya milele, ni uwekezaji wetu wa uwezesho wa kiungu kwenye yale tunayoyafanya sasa. Tuwekeze zaidi kwenye ushirika wetu na Yesu, ndipo utumishi wetu kwa ajili ya Yesu utakapokuwa na nguvu zaidi na mafuta zaidi, kwa sababu nguvu na uwezesho zinatoka katika ule uwepo wetu miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeshamaliza point ya nne. In fact, nilikuwa nimeita the principle of spiritual priority, kanuni ya vipaumbele vya kiroho. Vipaumbele vyetu vya kiroho ni kuhakikisha kabla hatujapita mlango wa mbele kwenda kumtumikia Mungu, tuwe tumepata muda kwanza wa kutulia miguuni pa Yesu. Ushirika wetu na Yesu ndio jambo ambalo halitaondolewa kamwe kutoka kwetu. Ni uwekezaji wetu wa mambo ya milele. Mungu atusaidie leo kama watumishi wake to learn to slow down and sit at his feet first before we step out to serve him. Mungu atusamehe kwa kila wakati tuliporuhusu masumbufu ya dunia hii kutuondoa usikivu wetu kwake. Mungu atusaidie kuchagua fungu lililo jema kila wakati ambalo ni ushirika wetu na yeye. Ni maombi yangu utumishi wetu uwe una flow kutoka intimacy ya ushirika wetu na Yesu. Ni maombi yangu mioyo yetu kamwe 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 isipungukiwe ile shauku ya kutaka kushangaa uzuri wa uwepo wake, the wonder of his presence, the sweetness of fellowship with him. Furaha yetu iwe ni kwamba tumekuwa na yeye zaidi ya kwamba tumemtumikia yeye. Rala moshakatasa krendo ramba tasha loko plate sikepo ramba rejikoto sapa ta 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 ta. Ninasikia Roho wa Mungu anaweka moyoni mwangu. Kuna mtu unapitia a dry spiritual season. Unapita kwenye kile kipindi cha kujisikia kukaukiwa kiroho. Uko kwenye mahangaiko makubwa. Jawabu lake lipo katika kufanya kila juhudi kuwa uweponi mwa Yesu.
Let your soul be soaked in his presence. Ulowe peche peche uweponi mwake. Jesus. Ninataka kuomba na mtu ambaye anajisikia kukaukiwa kiroho. Unajua hujatenda dhambi yoyote, lakini kuna vitality, kuna vibrancy ulishakuwa nayo huna. That is the last thing the Spirit of God is impressing on my heart. My time is over, but I want to pray for someone. If that is you, you may step here and we pray together. Receive a refreshing from the presence of God. The presence of God. Pokea burudiko la kutoka uweponi mwa Mungu. Na ukitoka hapa, azimia kwa moyo wako kutumia muda wa makusudi na wa kutosha wa kuwa uweponi mwake. Wakati mwingine wala sio kwa kuomba upewe hiki na kile, na kutulia tu kumshukuru kwamba yeye ni Mungu wako, kwamba amekuchagua, kwamba amekupa neema ya wokovu, kwamba amekupa uzima. Just take time to thank him for what he has done for you already. Arabosikipola. Hebu fungua kinywa chako, mwambie haja za moyo wako. Alabateka rikomorete sikaba rikapotoralama arabasheketerelebosika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo umetukumbusha umuhimu wa kuwa na wewe zaidi kuliko kutenda kwa ajili yako, habari ya ushirika na wewe kuliko utumishi wetu kwa ajili yako. Baba, watumishi wako hawa wamesimama mbele zako, e Mungu, wanakiri ya kwamba ndani ya vilindi vya mioyo yao wanahisi hali ya kupungukiwa, wanahisi hali ya kukaukiwa, hawaoni wala kusikia tena mtiririko wa kile kijito cha uwepo wako katika maisha yao. Katika jina la Yesu, jioni ya leo naomba uachilie uhuisho kwa ajili ya watumishi wako. Naomba ee Mungu, zile nyakati za kuburudishwa kwa kutoka uwepo wako Bwana, moments of refreshing from the presence of God, naomba ziwachilie katika jina la Yesu. Pokea uhuisho katika jina la Yesu Kristo. Pokea burudiko katika jina la Yesu Kristo. Pokea kusikia tena katika jina la Yesu. Sikia uwepo wake kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea bubujiko tena katika jina la Yesu. Pokea ile hali ya pumziko ndani ya nafsi yako kwa kujua ya kwamba Mungu wako yuko pamoja na wewe. Rikobosh, rabokobo, rikobos. Receive a renewal of your spirit in the name of Jesus. Na Bwana aseme nawe tena, na uwe na uwezo wa kusikia sauti yake. Distractions zote zinazokufanya usisikie ile sauti yake ndogo ya utulivu ziondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa kusikia tena ile sauti ndogo ya utulivu ikisema nawe na kukuelekeza kwa ajili ya kusudi la Mungu la maisha yako, kwa ajili ya wito wako uliopewa na yeye. In the name of Jesus, receive a touch by the hand of the Almighty God. Receive a touch deep within your spirit. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uvuvio mpya, pokea nguvu mpya, pokea uimarisho mpya kutoka uweponi mwa Mungu wako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watu wako hawa, na asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umeleta kwao. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Wahitimu wote tusimame mje hapa mbele. Haya maombi hayakuhitaji watu wachache. Na ninafahamu sifa ya mtu ambaye anakaa mbele za Bwana na wakati wote anatembea na Bwana kila saa, kila wakati, anamtaka Mungu aliye hai. Ukiona tumeridhika na kuangalia vile ambavyo tumetenda, hatuna uhitaji tena, tunakuwa tunajidanganya wenyewe. Musa katika kile kitabu cha Kutoka sura 34 alishafanya mambo makubwa sana kwa mkono wa ile fimbo aliyopewa na Bwana. Lakini watu walipofanya dhambi na Mungu akakataa kwenda nao, Musa alikataa. Angeweza kujivunia ujuzi mwingi aliopitia, lakini alipoona Mungu amekataa kwenda nao, akasema, Bwana usituchukue kutoka hapa kama hautakwenda pamoja nasi. Hii neema ambayo Mungu amesema kupitia mtumishi wake sio kwa ajili ya watu wachache. Tunatamani kila mhubiri, kila mhitimu anapoondoka akalete mapinduzi kule anakoenda. Hatutamani watu wanapoondoka ionekane kama tumewamwagia baharini. Tunatamani mambo makubwa yakatokee. Ninaomba Baba Askofu, hii kitu ilikuwa sio kwa ajili ya wale wachache. Naomba nikusumbue tena baba, uje hapa. Na niombe walimu wangu wote, kama tunaweza tusimame huko mbele, lakini kama tunaweza tupite tuwaombee hao watu. Mungu awape neema. Hilo bubujiko linalozungumzia na mahusiano haya yawe makubwa zaidi. Karibu baba.
Baba yetu na Mungu wetu, tunarudi tena mbele zako e Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu, Bwana, tuambukize moyo wako. Sisi ni watumishi wako tunaokwenda kukuwakilisha duniani huko unakotutuma. Naomba utuambukize moyo wako. Naomba utusababishe mioyo yetu kuwa connected na moyo wako. Father, I pray for a connection of our hearts with your heart, oh God. Baba, mioyo yetu isiridhishwe na kitu kingine zaidi ya uwepo wako Mungu, zaidi ya kujua kwamba tuko katika connection na wewe, zaidi ya kwamba Bwana tunatembea katika uwepo wako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimina mafuta yako yale yavunjayo nira, kila nira ivunjike, nira ya distraction ivunjike, nira ya satisfaction ivunjike. Tuwe na kiu daima, tuwe na njaa daima na wewe Mungu wetu, na uwepo wako na ushirika wako, katika jina la Yesu. Utufanye ee Mungu wetu kuwa watu wabeba uwepo wako katika jina la Yesu. Kila tunapopita ufalme wa giza utikiswe na kuangushwa, kwa sababu tumekubeba wewe Mungu wetu. Our heart's desire should be for you, oh God. Katika jina la Yesu tunaiweka mioyo yetu bare before you. Kama kuna vitu vyovyote vimekamata attention ya mioyo yetu, tunaomba visambaratishwe leo katika jina la Yesu Kristo. May our hearts be gripped with a desire for you, for your presence, oh God. Katika jina la Yesu, uturehemu, utusaidie, utusamehe pale ambapo Mungu tumetoa mioyo yetu kwa miungu mingine badala ya kuitoa kwako. Tunarejesha mioyo yetu kwako. Utufinyange, mfinyanzi wetu, tukufananie wewe, tubebe uwepo wako, tubebe sura yako, tubebe utisho wako, tubebe neema yako kwa ajili ya watu wanaokwenda kupokea huduma yetu. Father, prepare us. Father, fill us with more and more and more of yourself. Fill us with your presence, oh God. Fill us with a desire, a longing, and a yearning for you, O God. Riko posapataraba, reko sheko yalaraba, riko sobotoraba. Ninaomba katika jina la Yesu, Bwana aseme na maisha yako leo kwa habari ya vile vitu vinavyosababisha distraction kwenye maisha yako. Bwana aseme nawe leo. Bwana akupe neema ya kuisikia sauti yake. Bwana akupe neema ya kuchukua Hatua kuondoa vile vitu vinavyo distract wewe ukashindwa kuogelea katika uwepo wake. Katika jina la Yesu Kristo, uwepo wa Yesu uwe nawe, uondoke naye katika jina la Yesu, ukatende pamoja naye katika jina la Yesu, ukatoe priority kwake na kwa maongozi yake. Bwana akujalie neema hii katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen.
Uwepo wako Bwana. Unaweza kurudi kwenye kiti chako. Uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Unaweza kumshangilia Yesu kwa makofi mengi. Asanteni. Unaweza kukaa.